Sasa naona Diamondplatinumz ameamua kuondoa utata uliokuwepo na maswali mengi yaliyokuwepo, watu mbalimbali walipokuwa wakioji na kuuliza maswali mengi kwamba ni kwa nini it's like amewaignore watoto wake, amekaa mbali na familia yake. Naona sasa imefika hatua ameamua tu aweze kujibu, na ni baada ya kuchukua watoto kutoka kwa mama yao. Tunamzungumzia mama yao Zari the Boss Lady, na akaweza kutinga nao kibongobongo, yani Tanzania. Kwa hiyo sasa hivi Tiffah yupo Bongo, wapo nyumbani kabisa kwa mama Dangote. Yes, wata spend time na baba yao. Kama nilivyosikia wanarudi Jumanne, I think Tuesday. Tuesday ni Jumanne jamani. So next week Tuesday tutawaona wakiwa wanarudi South Africa. Sijajua kama ni kweli ni hiyo Tuesday, kwa sababu katika clip ya video ambayo pia ilikuwa inasambaa kwenye mitandao ya kijamii tuliona Zari the Boss Lady akiwa ana address na kumweleza Tiffah kwamba hawezi kukaa kabisa TZ, maana Tiffah alimwambia it's like can we stay forever in Tanzania? Mama yake akamjibu akakataa, akamwambia no, unatakiwa mrudi, you have to come back, na akamweleza kabisa kwamba wanatakiwa warudi almost around Tuesday, wanatakiwa warudi ili basi kuendelea na masomo na issue zingine, kwa sababu Zari the Boss Lady tunafahamu hawezi kabisa kukubali, iwe kesho iwe kesho kutwa, hawezi kukubali kabisa hao watoto waweze kuishi Bongo. Yani hilo jambo ni jambo ambalo huaga halikubali na hawezi kulikubali hata iweje. Sasa watu wengi wamekuwa wakiaddress na kuzungumza wakisema kwamba Diamondplatinumz ana katabia kakubagua watoto. Sijui ni kwa nini wanapenda sana kuzungumza hivyo, na hisi ni kwa sababu ya yeye kutokuonekana akiwa karibu na mtoto wa Hamisa Mobetto. Jamani, tunatakiwa tuelewe tu na ikae kwenye akili yetu kwamba Diamondplatinumz hajamuignore yule mtoto, ni kwa sababu mama yake mwenyewe ambaye ni Hamisa Mobetto alikataa kabisa kumweka mtoto karibu na baba, na ni baada ya kuignore na kukataa yeye Diamond kwenda kufanya ile DNA ili aweze kujiridhisha sasa, ili aweze kuagree kwamba okay, nimejiridhisha mtoto itakuwa ni 1 2 3. Kwa hiyo naona baada ya yeye kukataa kabisa na kupinga yeye mtoto wake kuchukuliwa tena DNA eti iende ikapimwe ili tu kumridhisha mtu mmoja ambaye hataki kuamini kama mtoto ni wake, naona na yeye ameamua kula nyamaze, ameona isiwe kesi isiwe deni, kwani shilingi ngapi? Ameamua tu liwalo na liwe. Sasa watu wamekuwa wakimwandama sana na kuhisi kwamba Mondi anakosea, lakini deep down mimi nataka tu niwaeleze na mkae mkijua kwamba Diamond hakosei, hapana. Ni yeye anavyoamini, anaona kama hatendewi haki, lakini pia na mama mtoto anaona hivyo hivyo, lakini tukumbuke anayeteseka hapo ni mtoto, kwa sababu mtoto ndo anakosa zile haki za msingi. By the way, watu wengine wakaja wakaanza kusema kwamba anyway Diamond anapata fursa ya kuspendi tena na watoto wake na life yake, jinsi ambavyo tunafahamu alikuwa yuko na Naseeb Junior, ilikuwa ni kama wiki mbili zilizopita, wiki tatu, alikuwa yuko na NJ Naseeb Junior, pacha wake. Sasa hivi atakuwa tu anaspendi tena na Nillan pamoja na Tiffah. Watu wengi wakasema hivi ni kwa nini Nillan ametobolewa masikio? Why? Ni kwa nini anavaa hereni? No one is sure kwamba huyu mtoto ametobolewa masikio, though hereni anavaa inaweza kute ni za urembo tu zile za kushika, lakini ikute hakuna ukweli wowote kuhusiana na yeye kutoga masikio. So Diamondplatinumz pamoja na watoto wake wako Bongo, wamefika mjini, na hiyo iko wazi kabisa, yani sio story story tu, wala sio story ya kusema kimya wala kusema polepole, no, hiyo iko wazi. Amewaleta watoto Tanzania, na by the way tumeona jinsi ambavyo Mama Dangote ameenjoy kumuona, akasema wandewa wakanivamia usiku wa manane, akamtagi Princess Tiffah na Prince Nillan, ikawa hamna kulala mpaka asubuhi tena. Bibi mwenyewe ndo anaelezea jinsi gani ambavyo wajukuu walimvamia na kuambia. Basi watu wengi wakaja wakacomment, kila mtu alicomment kivyake, yani wengine wakacomment sana na kila mtu akafurahi akasema yani kwa jinsi Diamond anavyowapenda watoto wake si neno kwa mtoto wa Hamisa, labda kuna kitu. Yani sasa hawa wanahisi walikuja tu ikabidi nao wa comment waseme kwamba kwa namna wanavyoona Diamond yuko close na watoto wake, anawapenda, anawapa kile kitu wanachokitaka, wanapata kile kitu. Ndo akasema maybe itakuwa kuna kitu hakijakaa sawa, especially kwa upande wa mtoto wa Tiffah, kwa sababu wa Hamisa, kwa sababu ingekuta kuna uhakika, yeye ana uhakika kwamba ni mtoto wake, basi asingemuignore, asingemweka mbali. Means kwamba he's sure kwamba huyu mtoto sio wa kwake. Ndio maana anakuwa anafanya vitu vingine, ana mind issue zake, hana hiyo moment kabisa ya kuspend na hao watoto ama yule Prince Dylan, yani hana kabisa. Kwa hiyo hizi heka heka zimekuwa ni nyingi sana, watu wakiamini kwamba Hamisa alikuwa anataka kumshikisha tu Diamond Platnumz yule mtoto, lakini sio wa kwake. Na ndio maana siku zote watu wengi wanaamini kabisa ya kwamba yule mtoto ni wa Jagwa, kwa sababu amefanana kweli na watoto wa Jagwa, na wamekuwa wakimfananisha sana Dylan na watu wengi, mara afananishwe na Billnass, mara na Jagwa, mara Diamond, mara na huyo huyo Nilani, yani wanaonekana kama wanafanana, mara afananishwe na NJ na Sibjuria waone kama wanafanana, yani vitu ni vingi sana. Lakini basi wenye mji ndio hivyo wamevamia, Wandewa ni wakorofi hatari, na kiukweli kama tunavyoona wenye mji wamevamia, sio utani, wamefika sasa, wako na bibi na wanazidi kuenjoy by the way, na bibi mwenyewe anaenjoy jamani kuwa na wajukuu, yani anaenjoy sana, na tunajua uwaga hapo kuna mambo mengi ambayo watu wengi wamezungumza sana na wameeleza kwamba hivi vitu vinavyoendelea especially kuhusiana na issue ya Diamond Platnumz kutokuwa sambamba na mtoto wa Hamisa, atakiwa kuwa blamed kabisa. Lakini pia Mama Dangote yamkini naye ikawa anafahamu jambo jamani, kwa sababu ilikuwa tu ghafla Diamond akawa anaonekana tena hana time na yule mtoto, lakini kipindi alikuwa na time na mtoto alikuwa anampenda sana, walikuwa wana spend time sana, yule mtoto alikuwa ana enjoy mazawadi kibao kutoka kwa baba, na hata leo hii Dylan ukimuuliza atakwambia baba yake ni Diamond, kwa sababu tayari alishapewa huo ukaribu. Sasa sijui sasa hivi kisaikolojia inakuwaje na ni kwa jinsi gani ambavyo anamtreat yule mtoto mpaka yule mtoto akae na aweze kuweka kwenye akili kabisa kwamba Diamond is not my dad anymore, na sijui atakuwa mama yake anamjibu kitu gani yule mtoto. Lakini ndo hivyo, Diamond na watoto wake wapo wote Bongo, wana spend time. Naona sasa hivi ni zamu yao. Ile iliyopita ilikuwa ni zamu ya Naseeb Junior mwenyewe na Tanasha Donna Oketch, lakini tofauti hawa wamekuja wao wenyewe bila mama yao. Kwa hiyo Zari naona ameona ya kazi gani. By the way, Zari sasa hivi ni mke wa mtu, halali kabisa, so hakuna haja tena ya kufuatana fuatana nyuma na watoto, kwa sababu baba anaweza kuamudu. Wamekuja tu wenyewe, wata spend time hizo siku kadhaa, then wata go back to South Africa, wataendelea na maisha mengine. Na kama mama nilivyomsikia alikuwa anaeleza tu kwamba watarudi Tuesday. Sasa sijui kama ni Tuesday hii ya kesho kutwa ama ni Tuesday hiyo nyingine. Ina maana kama ni Tuesday wana spend only kama siku 5 hivi, kama sikosei, siku 5 tu, tena 5 hata hazifiki vizuri kama itakuwa ni Tuesday. Lakini kama ni more than Tuesday hii ya next week, kama ni ile nyingine, basi wata spend time sana na Mama Dangote 1 week kabisa, na siku 2 siku 4 wata spend time pale Madale kwa mama mkwe wake na Zari the Boss Lady, ama bibi yao na kina Tiffah pamoja na Nilani. Mambo ni mengi jamani, mjini muda mchache.